Wamesema watu wa bara wengi hawachangii muungano. Hatuchangii kwa sababu sisi muungano is part and parcel of our life. Sisi tumezaliwa tumekuta muungano. Kwa hiyo hatujui kitu kingine nje na muungano. We are comfortable na tunafurahi, tunaona mambo yanaendelea. Tanganyika na Zanzibar. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tumia nafasi yako uieleze, mwagize waziri wa mambo ya ndani atueleze kuna kosa gani la watu kwenda mahakamani. Jana Chadema wameenda mahakamani kuhudhuria kesi ya rais, ya mwenyekiti wa chama, lakini wamezuiwa, wamepigwa, wameumizwa. Kuna kosa gani la kisheria la watu kwenda mahakamani? Kwa sababu tunachokitaka ni kuhakikisha muungano uko salama. Watu kwenda mahakamani wamekosea wapi? Ni kifungu gani cha sheria kinazuia watu kwenda mahakamani? Mambo kama hayo ambayo yanakuwa na ukakasi, tukiyaruhusu yakajitengeneza kwenye maeneo yetu ya muungano, ndo baadaye Mwalimu Nyerere aliwahi kusema ukianza mimi Mzanzibari na huyu Mzanzibari, ukitoka utasema mimi Mkerewe na huyu nini. Kwa hiyo tukitoka kwenye muungano tukaanza kupambana huko ndani, CCM Chadema itakuwa ni shida. Mwisho kabisa, kuna wimbo unasambaa mtaani na nyie mmeusikia kwenye social media. Kuna mtu alikuwa anaimba sijui wapinzani wakifa mimi siwezi kulia. Hii nchi hatujafikia hapo. Nitamtupa Kagera awe chakula cha mamba. Come on, naomba msitufikishe hapo. Tuna mama yetu rais ambaye ametusimamia na atatuongoza vizuri, na muda wote ameruhusu demokrasia. Wapinzani walifanya mikutano, walifanya maandamano, kulikuwa na shida. Kwa hiyo leo ndo tunaanza kuimbiana huyu akifa mimi siwezi kulia. Tusiruhusu nchi yetu iende hivyo. Nchi yetu tunaipenda, tumezaliwa na hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Anatropia Theonest.